Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Katika mila na desturi nyingi za Kiafrika, kuoa au kuolewa na ndugu yako wa damu ni jambo lisilokubalika. Hata upande wa dini, hili ni swala ambalo limepigwa marufuku, likitajwa kuwa ni kitendo cha haramu, na inasemekana kuanzisha mahusiano ya kimapenzi kwa mandugu, nikimaanisha kaka na dada wa damu, huwa ndio mwanzo wa kukaribisha mikosi na kuleta mabalaa na laana kwenye familia nzima. Lakini wapo wale ambao hupuuzilia mbali maneno haya, wakidai ni mambo yaliyopitwa na wakati na kuamua kufuata hisia zao za kimapenzi bila kujali matokeo yatakayowakumba baadaye. Wenyewe husema love has no boundaries. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa katika familia maarufu inayopatikana Marekani, familia ya Whittaker, ambayo leo ndani ya Maktaba Chini ya Zulia na kuletea simulizi ya kizazi cha laana, hadithi ya familia ambayo ilijipata kwenye mkondo wa mateso na huzuni baada ya kuvunja mipaka ya damu asili.
Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Familia ya Whittakers mwanzoni ilikuwa ni familia yenye furaha na amani, familia ambayo ilibarikiwa kupata watoto wawili, mmoja akiwa anaitwa John na mwingine akiitwa Ada, ambaye ndiye alikuwa mshawishi mkubwa wa mahusiano haya ya mandugu wa damu, hali ambayo inaonyesha taswira kamili ya tukio la Adamu na Hawa ambao walifurushwa peponi baada ya kula tunda walilokatazwa na Mungu. Hii ni kulingana na aya za Biblia ambayo pia yana ukaribu na aya za Quran, ambapo Adamu na Hawa waliamrishwa wasikaribie mti uliokuwa peponi. Haya yote yalitokana na ushawishi wa Hawa ambaye alisababisha matatizo haya yote. Ingawa Ada na John walipewa majina mazuri yanayopatikana kwenye Biblia, lakini la kushangaza mwishowe waliamua kuasi maamrisho ya Mungu kutoka kwa Biblia ambapo majina yao yalipopatikana. Hali hii ilijitokeza mara tu baada ya wazazi wa vijana hawa wawili kufariki na kuwaacha wakiwa mayatima. Huenda ikawa makosa waliokuja kuyafanya baadaye ni kutokana na kukosa wazazi wa kuwaongoza wala ndugu wa kuwashauri. Hapo ndipo walipojipata wakivunja sheria za kiasili za familia na mila za jamii inayowazunguka.
Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Hali ilianza kubadilika walipofika umri wa ujana. Kwa siri walianza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi, huku wakijua fika kuwa wanavyofanya ni makosa makubwa, ila sikio la kufa halisikii dawa. Kadri walivyozidi kukaa pamoja, ndiyo mapenzi yalizidi kunoga. Kwa uoga wa kuonekana watu waliopotoka mbele ya jamii inayowazunguka, waliyafanya mapenzi yao kuwa siri na kukubaliana kuishi kama mume na mke bila kujali lawama zinazowasuta vichwani mwao. Walijua kuwa kama ukweli huu utafichuka ungeleta zahama, lakini walijipa matumaini kuwa watadumu kwenye siri yao milele. Kwa muda mrefu walifanikiwa kuficha uhusiano wao, wakawa wanaishi kwa upendo na furaha tele, lakini mambo yalianza kubadilika pindi walipoanza kupata watoto. Watoto waliobarikiwa kuwapata mwanzoni walizaliwa wakiwa na maumbile ya ajabu ajabu na wakawa na matatizo ya kiafya ya kushangaza. Jambo hilo hawakulitilia shaka sana, kuona kuwa ni kwa sababu ya laana ambayo wameipata kutokana na kitendo walichokifanya. Wao waliamini ni hali ya kawaida ambayo mwishowe itaisha. Lakini haikuishia hapo tu. Kila mtoto waliokuwa wakimpata alikuwa na shida hizo hizo. Hawakuwa wanaeleweka ni walemavu wala ni mashetani. Sura zao zilikuwa haziangaliki hadi wa leo. Hata kuongea kwao ilikuwa ni shida sana. Walijaribu kuenda mahospitali yote bila mafanikio yoyote kutoka kwa madaktari.
Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Hapo ndipo mandugu hawa walipogundua kuwa kitendo walichokifanya mwanzoni ndicho kilichosababisha haya yote, ila maji yakimwagika hayazoleki tena. Vizazi vyao vilikumbwa na matatizo haya milele. Watoto waliokuwa wakizaliwa walikuwa wenye ulemavu wa ajabu ajabu. Familia hii ilizua gumzo sana na kuteka vyombo vya habari duniani.
Watu walianza kuwatembelea na kusikitishwa na jinsi familia hii ilivyoachwa na mikosi kwa sababu ya kitendo cha watu wawili, akiwa mmoja ni John na mwingine ni Ada. Jambo hili linabaki kuwa funzo lililo hai kwa wale ambao wanawaza kuvunja sheria za kiasili. Na hii ndiyo stori fupi kuhusu Kizazi cha Laana. Msimulizi na mtunzi wa makala haya ni mimi Dabaso Sultan, na hii ni Maktaba Chini ya Zulia.
Maktaba Chini ya Zulia.